الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Mwenyezi Mungu huanzisha uumbaji, tena akaurudisha mara ya pili, na kisha mtarejeshwa kwake.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون.
Na itaposimama saa wakosefu watakata tamaa.
ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Wala hawatakuwa na waombezi miongoni mwa waliokuwa wakiwashirikisha na Mungu, na wao wenyewe watawakataa hao washirikishwa wao.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Na siku itaposimama saa, siku hiyo watagawanyika.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Ama walioamini na wakatenda mema, watafurahishwa katika bustani.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Na ama waliokufuru na wakazikanusha ishara zetu na mkutano wa akhera, hao basi watahudhurishwa katika adhabu.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Basi subhanallah, mtakaseni Mwenyezi Mungu jioni na asubuhi.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Na sifa zote njema ni zake katika mbingu na ardhi, na alasiri na adhuhuri.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Hukitoa kilicho hai kutokana na kilichokufa, na hukitoa kilichokufa kutokana na kilicho hai, na huisha ardhi baada ya kufa kwake. Na kama hivyo ndivyo mtavyofufuliwa.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka huanzisha uumbaji wa binadamu tangu mwanzo. Kisha hurejea tena kuwaumba baada ya kushakufa kwao. Tena hao wote wanarejea kwake yeye peke yake kwa ajili ya hisabu na malipo. Na kikifika kiyama, makafiri watakata tamaa ya kuweza kujitetea nafsi zao. Na wala hawapatikani waombezi kutokana na hao walioabudu badala ya Mwenyezi Mungu, na kwa sababu yao wakawa ni makafiri duniani. Na itaposimama saa, yaani siku ya kiyama, kila kikundi kitaendea kwenye ajali yake ya milele. Ama walioamini na wakaambatisha imani yao na vitendo vyema, basi hao watakuwa katika bustani yenye miti na maua, watafurahi na watanemeka. Ama wale waliokufuru na wakazikataa ishara zetu na mkutano wa kufufuliwa na kuhesabiwa, basi hao watakuwa wanaishi katika adhabu wala hawatoki humo. Basi mtakaseni Mwenyezi Mungu na kila ambacho akimwelekei kwa utukufu wake na ukamilifu wake, na muabuduni yeye mnapoingia jioni na mnapoingia asubuhi. Na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kustahiki kuhimidiwa na kusifiwa na kushukuriwa na walioko katika mbingu na katika ardhi. Basi mhimidini na mumuabudu wakati wa alasiri na mnapoingia dhuhuri. Yeye hutoa kiumbe kihai kutokana na kitu kisichokuwa na uhai, na hukitoa kitu kisichokuwa na uhai kutokana na kitu chenye uhai. Na huihuisha ardhi kwa mimea baada ya kuwa ni kavu tupu. Na mfano anawafanya hivi, basi ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu atakutoweni makaburini mwenu.